Kulingana na siku hiyo njema kabisa tarehe 3 mwezi wa 5, umejiandaa vipi?
Kwanza natamani usiku ifike leo, maana nimeshawaambia vijana, Mungu asaidie, aweke nguvu yake waweze kuja katika kanisa la Saa ya Neema.
Ndio. Kwa hiyo dada, unataka kuniambia kwamba tayari kuna vijana wengi kabisa tayari umeshawapatia taarifa, ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa zipo baraka kubwa ambazo Mungu atakupatia kulingana na uinjilishaji huo. Amen. Lakini sasa ningependa kujua baada ya kufanya huo uinjilishaji, umekaribisha watu sawa, na umejipanga kuja katika siku hiyo ya vijana. Unatarajia kitu gani hasa Mungu akufanyie? Jambo gani umelenga pale yani?
Mambo mengi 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 mengi, maana hii ni jambo la mwaka mmoja tu, haitawahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Najua itakuwa la jambo la baraka ambayo itaenda kufungua vijana wengine.
Wow, ninaye dada hapa kabisa, dada mzuri, dada mrembo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Creator Patrick.
Nimebarikiwa sana kukuona.
Asante.
Dada, tarehe 3 mwezi wa 5 ni siku ya vijana. Ningependa kujua umejipanga vipi juu ya siku hiyo njema kabisa ya vijana.
Nimejipanga vizuri sana na pia nawakaribisha vijana wote ambao watakuja, na pia naamini naalika vijana ambao watakuwepo mahali hapa pamoja na sisi hapa.
Wow kabisa. Kwa hiyo nitarajie utakapokuja utakuja umeambatana na makumi ya vijana, mamia ya vijana, si ndio? Wow. Dada, labda ningependa kujua unatarajia kitu gani hasa? Jambo gani hasa unalitarajia baada ya semina hiyo kuwa imemalizika ama baada ya siku hiyo ya vijana kuwa imemalizika? Ni jambo gani umetarajia, umelilenga kulipata katika siku hiyo ya vijana?
Nachoamini kwamba baada ya siku hiyo maisha yetu yatabadilika, kwa sababu tutakutana na vijana wengi na pia tutapata nafasi ya kuongea na vijana, kwa tutajua vijana jinsi ilivyo na pia tutajifunza vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini itakuwa vizuri zaidi.
Wow, dada anasema kwamba tutajifunza vitu vingi. Ni kweli kabisa, yapo mambo mengi ambayo tutajifunza siku hiyo. Ni swala la uchumi, lakini pia ni swala la mahusiano, kijana na mahusiano, si ndio vijana? Ninaye kijana mwingine mahali hapa ambaye atatuambia ni namna gani anaichukuliaje siku hiyo tarehe 3 mwezi wa 5, lakini pia atatuambia amejipanga panga vipi. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Irene Johannes au unaweza kuniita Debora Mpanda.
Ndio, dada Debora Mpanda.
Amina.
Kama tunavyoelewa ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 5 vijana tuna jambo letu hapa katika kanisa la Saa ya Neema Rome, si ndio?
Amina.
Umejipanga vipi na siku hiyo?
Kwa mimi binafsi natamani sana hiyo siku ifike. Natamani vijana tuwepo wengi, tujifunze, make katika mafundisho tutapata namna ya kuendana na uchumi wetu, tufanye nini ili uchumi wetu inuke. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naitamani sana hiyo siku ifike.
Mtazamaji, ninaye kaka mahali hapa ambaye atatuambia ni namna gani amejipanga juu ya siku ya vijana iliyoko mbele yetu. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Akiza Grisham Francis.
Ndio. Kaka, kama unavyoelewa tarehe 3 mwezi wa 5 tuna jambo letu vijana katika kanisa la Saa ya Neema chini ya mtu wa Mungu Samuel Rumito. Ni siku ya vijana. Umejipanga vipi juu ya siku hiyo ya vijana?
Sasa katika hiyo siku ya vijana nimejipanga kikamili yani.
Ndio.
Katika siku hiyo ya vijana nishawaalika watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo natarajia hiyo siku ifike vizuri, tuweze kusikiliza neno la mtumishi wetu.
Ndio. Ndio. Hawa ni vijana ambao nilikuwa nao hapa katika studio zetu hizi pendwa. Wameelezea hisia zao, namna gani wamejipanga, namna gani wameshakaribisha watu. Lakini pia na wewe mtazamaji, ningependa nikukaribishe zaidi na zaidi tarehe 3 mwezi wa 5 katika kanisa la Saa ya Neema Rome. Tunakwenda kumsikiliza mtu wa Mungu Samuel Rumito, naye pia anakwenda kutuambia ni namna gani ameiandaa siku hii ya vijana, ameisukasuka vipi, kuna mambo vipi fulani fulani hivi mazuri mazuri aliyoyaandaa kwa ajili ya siku hii njema ya vijana. So usitoke hapo ulipo.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa mtu wa Mungu Samuel Simon Rumito wa kanisa la Saa ya Neema, na kualika kijana popote ulipo katika siku maalum ya vijana tarehe 3 mwezi wa 5 katika kanisa la Saa ya Neema ambalo liko mtaa wa Rome, kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba. Ukifika Mafumbo Society, unakunja barabara ya kwanza ya kushoto, utaenda moja kwa moja kutakutana na hema kubwa sana la Saa ya Neema. Kijana, una maisha marefu ambayo Mungu amekuandalia, lakini adui naye anatamani aiharibu. Na ndiyo maana vijana wengi si kwamba ni wavivu, bali adui ameharibu vitu katika maisha yao ambavyo vinawashusha na kuwafanya waonekane hawana thamani. Katika ibada hii Mungu atakupatia thamani na Mungu atayapatia thamani maisha yako. Katika Zaburi ya 119 na mstari wa 19, Biblia inasema wazi ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kumbe kijana kuna namna ya kusafisha njia. Njia ya kijana haiwi safi tu, ila njia ya kijana ina namna yake ya kusafisha. Na ukishaisafisha njia yako, ndipo mema yanapoanza kukupata. Vijana wengi wameonekana ni kama hawana thamani, lakini wana thamani. Adui ameharibu njia yao, ameharibu mipango yao, ameharibu kila kitu. Tukutane tarehe 3 mwezi wa 5, kila kitu kitakaa sawa katika jina la Yesu.